Kanisa Katoliki parokia ya Wino mkoani Ruvuma wameiomba serikali na jamii kusaidia ujenzi wa ukumbi wa mikutano pamoja na darasa ambavyo kukamilika kwake utasaidia kanisa kupata chanzo cha mapato, vijana kupata ajira pamoja na kuwajenga vijana kiroho, hali ambayo itasaidia kuondoa mmomonyoko wa maadili. Akizungumza na Ruvuma TV wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa ukumbi huo na darasa, naibu askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea, Padre Elick Mapunda, amesema kukamilika kwa ujenzi wa mradi huo utasaidia kanisa kupata kipato pamoja na kuondoa mmomonyoko wa maadili ambao unatokana na vijana kutopata mafunzo ya kiroho, na hivyo ameiomba serikali na jamii kuchangia ujenzi huo.
Ukumbi tunaojenga kwa ajili ya mikutano mbalimbali, lakini pia katika ukumbi huo pia tuna darasa kwa ajili ya kutoa elimu, kuelimisha hasa watoto, vijana, ili waweze kumcha Mungu, lakini pia waweze kuwa na maadili mema katika maisha yao. Watoto wa mafundisho ya komuni ya kwanza, kipaimara, lakini pia watoto au vijana wanaosoma sekondari inabidi wapate mafundisho pia ya maadili na mafundisho ya malezi mema. Na kwa sasa kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa sababu watoto na vijana wanakosa mafundisho yale ya msingi ya maisha. Kwa hiyo tumeona ni muhimu tuanze darasa ili tuweze kuwaokoa hawa watoto na vijana kusudi kizazi kijacho kisiwe na matatizo mengi kama tuliokuwa nayo sasa. Nguvu na fedha ni michango ya waumini wenyewe wa hapa Wino, na tunawaalika na kuwaomba watu wengine mbalimbali ambao wanaweza kuchangia, basi wakiweza kutuchangia tutawashukuru sana.
Godwin Venant Mgaya ni mwenyekiti wa ujenzi wa mradi huo. Anasema ili kukamilisha hatua ya kwanza ya ujenzi, kanisa linahitaji kiasi cha shilingi milioni 85, huku akiweka wazi kuwa ujenzi huo utafanywa kwa kujitolea.
Sasa hivi tumefikia hatua ya kujenga msingi, yaani kuchimba huu msingi, lakini kama unavyoona tayari tumeshaleta mawe. Tumegawa ujenzi wa ukumbi katika sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza ni kuchimba msingi, kujenga kuta na kupaua. Hiyo sehemu itagharimu milioni 85, milioni 85. Baada ya hapo tutatizama tena tutafanyaje, ikiwa hapo kama ni kupiga lipu, kuweka tiles na nini na nini. Hiyo itakuwa ni sehemu ya pili. Hatujafanyia makisio yake, lakini makisio ya sasa hivi ni kwamba mpaka tutakapopiga paa itakuwa ni milioni 85. Wananchi wamekuwa kidogo hawaitikii sana mambo ya kujitolea. Sasa huu ndani utatusaidia kufufua moyo wa kujitegemea, moyo wa kujitolea. Kwa hiyo huu ukumbi kwa kiasi kikubwa kazi itafanywa na wananchi wenyewe.
Nao baadhi ya wakazi wa kijiji cha Wino wamesema kwa sasa wana mahitaji makubwa ya kuwa na ukumbi katika parokia yao ambao utasaidia kupunguza michango ya mara kwa mara ya uendeshaji wa kanisa na kupata sehemu maalum ya kuendesha shughuli za kijamii ambazo zililazimika kufanyika ndani ya kanisa.
Kanisa litumike kwa ajili ya neno la Mungu tu, lakini si vinginevyo. Kwa hiyo mambo mengi tunafanyia nje, na wakati mwingine tunapata changamoto ya mvua, tunashindwa, watoto wetu wananyeshewa, yani wanashindwa hata kupokea mafundisho vizuri, na pia pengine inaweza katuongezea na uchumi pia wa kifedha. Kama kweli tutafanikisha, Mungu akatupa mkono, akatuwekea mkono, basi tutapata na hela kidogo. Na ukiangalia katika tarafa yetu ya Madaba hatuna ukumbi.
Tuna hitaji la kujenga ukumbi ndani ya kanisa, hatuna ukumbi au parokia nzima hii haina ukumbi. Tukakubaliana na waumini wote kwamba tujenge ukumbi. Kwa hiyo tunapitia kupitia michango ya moja moja, ndio maana tumeanza kama unavyoona mawe na nini, vitu vyote vimeletwa kwa ajili ya wanaumini. Na leo hii shughuli imeanza na wajumbe kamati tendaji za halmashauri ya walei, kila jumuiya, wale wajumbe watano watano ndio walioanza kuja kufanya kazi hapa.
Mradi huu ni mradi wa maendeleo, sio tu mradi wa kiroho au wa kanisa, lakini ni mradi wa maendeleo. Kwa hiyo tunachoomba viongozi wetu wa kisiasa, wabunge, Wa maeneo haya, madiwani wa maeneo haya, lakini na viongozi wengine mbalimbali waweze kututia nguvu, kutusupport ili tuweze kukamilisha mradi huu na mradi huu uweze kutoa ajira pia kwa vijana, kwa sababu tutakuwa tuna maeneo ambayo tutakuwa ya kuweka maduka, internet cafe, masuala ya stationery na nini. Kwa hiyo tutaka maisha ya mjini yawe kijijini. Kwa hiyo licha tu ya ukumbi wa mkutano, lakini pia utakuwa una miradi mbalimbali ya kuweza kufanya vijana waweze kuhamasika kuishi kijijini.
Hii ni Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe, kikubwa acha mawazo yako kwenye comment.